Katika vitu ambavyo vilikuwa vikisubiriwa kwa hamu sana, ambavyo naamini hata wewe mwenyewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV ulikuwa unatamani kuvisikia, ni kwamba ulitamani kujua ni lini Harmonize atanyanyua kinywa chake kumzungumzia ama kujibu kile ambacho amekuwa kikizungumza Baba Levo. Ni wazi na ni dhahiri kabisa kwamba katika kitu ambacho Baba Levo alikizungumza kiukweli kilikuwa ni kitu cha kujenga, chenye tija na mchango mkubwa sana kwa sanaa yetu, kwa sababu ilikuwa ni wazi kwamba anataka kutengeneza ama kurejesha amani, furaha, lakini pia na ushirikiano kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Issue ni je, wawili hawa wangekuwa na utayari ama watakuwa na utayari wa kurejesha huo ukaribu? Lakini imesikika pande zote mbili mara nyingi sana, lakini imekuwa kwa upande wa mashabiki peke yao. Wao ndio wamekuwa wakizungumza maneno mengi, huyu anazungumza hili, mwingine anazungumza lile, lakini hakukuwa na ile clear statement kutoka Konde Music Worldwide ama kutoka WCB. Mapema jana alipotua tu Kenya, moja kati ya kitu ambacho aliulizwa Harmonize ni juu ya kauli ambazo Baba Levo amekuwa akizitoa, na hapa anafunguka kiundani zaidi ni kwa nini yeye hajawahi kuwa na tatizo na mtu lolote, na of course amethibitisha kwamba yeye hana tatizo na mtu yoyote yule. Asilimia kubwa ukiona na utofauti na mtu awaye yeyote, basi ujue mtu huyo ndiye aliyeanza ama mtu huyo ndiye aliyemchokoza, lakini yeye binafsi kuwa na tatizo na mtu awaye yeyote huwa hanaga kabisa na hajawahi kuwa na tabia za namna hiyo. Ni kwa nini amezungumza hivyo, imekuwaje? Msikie hapa yeye mwenyewe akilithibitisha hilo kwa kinywa chake Harmonize baada ya kutua Kenya.
Post ambayo aliposti Baba Levo ulikuwa picha yako uko wewe, Rayvanny na Baba Levo mwenyewe na jamaa mmoja mwindi mwindi. Akasema kwamba Harmonize hivi amebadilika sana, amekuwa mtu poa, natamani kuona akiwa fresh na kaka yake na nini. So far mnazungumza mna story wewe na Rayvanny sasa hivi, lakini pia wewe na Baba Levo mko fresh?
I mean, mimi always niko cool na kila mtu. Mimi sinaga noma, mimi sinaga shida kabisa. Kabisa sina shida. Hata Rayvanny we talk. Mimi nakutana naye mbona sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo sina shida kabisa na mtu. Mimi niko cool mzee. Mimi sinaga shida na mtu.
Mimi niko cool mzee, mimi sinaga shida na mtu. Ni kauli ambayo ameijibu yeye mwenyewe Harmonize kwa kinywa chake akijaribu kulithibitisha hilo ambalo limekuwa likizungumza. Na hili alikuja kulitilia mkazo siku moja Bwana Mwijaku huku akisema kwamba Harmonize hana pressure wala hana kelele za aina yoyote. Ya nini agombane na watu ambao kwa namna moja ama nyingine wana stress na wana pressure zao binafsi. Hivyo hamtompata tena Harmonize mkimsikia akipigana, akirushana maneno wala akigombana na mtu awaye yeyote. Kwa mara ya kwanza tumesikia uthibitisho wake. Na vipi wewe una neno lipi la kuongezea hapo? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.